Hii kampeni ya Najichanga kumiliki simu janja tulianzisha kipindi cha corona kwa sababu watu walikuwa hawaruhusiwi kutembea, kukusanyika, na kweli tulifanikiwa kuungana kuhamasisha vijana wenzangu jinsi ya kujichanga. Tulikuwa tumeweka kibubu, tukawa tunanunuliana simu kila mwezi. Tumetimiza vijana 10 ambao wanamiliki simu janja, na bahati nzuri tumefikisha katika vijana watano, tukakutana na shirika ambalo linaitwa DOTI, likaja kutufundisha jinsi ya kutumia simu janja, jinsi ya kutumia cashbook. Nilipokuja kuipata ile 800,000 kwa pamoja, ikabidi niingize kwenye cashbook. Nilivyoiweka kwenye cashbook nikawa nanunua kitu. Yaani nikawa naenda hardware napiga mahesabu moja baada ya nyingine kutumia cashbook, mpaka nikaja kupata hela ya fundi, kupata hela ya vifaa vyote, mpaka sasa hivi nimefanikiwa kujenga kutumia cashbook. Mafunzo niliyopata kwa DOTI. Yaani tumenunua, sisi tulikuwa tunaposti tu mboga zetu, tunapiga picha, tunaziposti, hatujui tunaandika nini, tunaandika tunapatikana wapi. Ila DOTI walipokuja kutufundisha, kutupa ile mafunzo jinsi ya kumiliki, ya kuposti picha, tunaandika vipi, tunapiga picha kwa quality upi. Kweli mpaka sasa hivi tunaposti picha zetu na tunauza mboga mboga zetu kwa kutumia simu. Zamani tulikuwa tunauza mboga kwa kila tunapotembea nyumba hadi nyumba. Ila sasa hivi tunapigiwa simu. Mboga zetu zinafika Buguruni, Manzese, Kinondoni, yani zinafika nje ya Kipunguni.